Katika video ya leo nitaweza kuonyesha jinsi au mbinu nyepesi sana ambayo unaweza kuitumia kutoa pamba au sana sana pamba haswa kwenye sikio lako. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza pale chini, kuna kengele itajitokeza imeandikwa subscribe. Bonyeza na kengele hiyo ili nikiweka video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo utahitaji kijiti. Hapa ninatumia kijiti cha kawaida. So utahitaji kijiti, utahitaji na nini, hii ni hydrogen peroxide. But kama huna hydrogen peroxide unaweza tumia sabuni ya kawaida, unaweza tumia vinegar, anything that can sterilize the kijiti. So the first thing ni we'll just tutavunja hiki. I think hiki kitakuwa sawa. Kisha utaweka some small amount of hydrogen peroxide. Kisha I'll just dip upande wa juu and ensure I try and rub across. Na hii hydrogen peroxide inasaidia kuua kama ni bakteria na kila kitu. Kwa hivyo hutaki uingishe kijiti kwa sikio alafu baadaye upate infection. So tahakikisha iko sawa hivyo. Kisha nitaiwacha ikauke kidogo, or kama uko na kitu you can just wipe across. Kisha utatumia kijembe ama kisu, na chenye unataka ufanye ni ukikate, like just divide into two. Nadhani hii iko sawa. Kwa hivyo unakuwa na kitu kama hiki, kitu kama kile ambapo ni kijiti, lakini towards the end ama kwa ncha huku kimegawanyika. Alafu kitu ambacho utafanya ni, kwa mfano sasa tuchukulie sikio lako ni hili, natumia straw kumaanisha ama kuashiria sikio. Kwa hivyo utaichukua hii alafu utaiingisha ndani, na ukifikia kwenye hiyo pamba utaizungusha hivi, na hivyo itakuwa imetoka. Mbinu hii itafanya kazi iwapo vitu viwili muhimu sana vitakuwa viwepo. Kitu cha kwanza ni ile pamba isiwe ndani sana kwenye sikio, iwe upande wa juu, na hiyo ukiangalia hivi na jicho unaiona. Kitu cha pili, iwe ile pamba iko dry, isiwe sikio lako lilikuwa na maji, maanake pamba ikiwa kwenye maji huwa ina shrink, kwa hivyo inashikana. Kwa hivyo ukijaribu kutumia kitu ambacho labda kiko rough kuweza kukitoa, haitashika. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa umefaidika na video hii, bonyeza pale chini kwa subscribe, kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi ambazo zinaweza kusaidia katika hali tatanishi, unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zinazofuata.